Msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe aibukia mambo 10 ambayo mzabuni wa jezi za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba aliahidi ndani ya klabu ya Simba kuyafanya.
Tena.
Kaibukia na basi la Simba, anauliza liko wapi? Bila shaka umepata hiyo Kabwe.
Nimeipata. Nimeipata.
Mbona kama unashangaa bwana?
Kwa Umenifuata nitoe maoni. Sichambui hapa. Ni maoni.
Hapo hapo maoni yako. Msemaji anauliza basi ya
Msemaji wa Yanga anauliza Iliza ya Simba ipo wapi?
Iliza ya Simba iko wapi?
Msemaji wa Yanga ambaye ni Ally Kamwe anauliza Iliza ya Simba ipo wapi?
Msemaji, mbona unashangaa Kabwe?
Lazima nishangae. Lazima nishangae kwa sababu kabla ya kuuliza Iliza ya Simba ipo wapi, kuna vitu vingi ambavyo wanayanga wanahitaji kuvijua vya klabu yao, ambavyo huo muda ambao Ally Kamwe anauliza Iliza ya Simba ambayo ni taasisi ambayo haimuhusu, alipaswa kuhabarisha na kutoa taarifa kuhusiana na vitu vingine ambavyo mpaka hivi sasa havijatimizwa kwenye klabu ya Young Africans. Sasa ni kama vile anajivisha majukumu ambayo hayamuhusu. Yaani akiuliza Kisugu, akiuliza K Mziwanda, akiuliza pasi milioni, sio vizuri, ina make sense. Lakini akiuliza Ally Kamwe, na ukiuliza title ya Ally Kamwe ni nani? Ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Young Africans, ni aibu. Kaka, ni aibu. Ni aibu kwa sababu ya nini? Kwa sababu daraja la Ally Kamwe na cheo chake alikuwa hapaswi kujiingiza kwenye hizi issue. Angeuliza Kevo, angeuliza Godianga, angeuliza labda nani huyu hapa makumbusho, Kizinga, tungesema ni sahihi kwa sababu ni utani.
Kizinga.
Ila ukiona Ahmed Ally anauliza vitu vya Yanga wakati yeye ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Simba,
Lazima kukushima.
anajivunjia heshima. Ally Kamwe, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Young Africans, kazi yake kubwa ilikuwa ni kama hii ya leo, alipokuja mbele ya waandishi wa habari akiwa na Paul Matthew, sijui vizuri eh? Pembeni yupo nani yule Ibrahim, kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na issue ya Soccer School.
Yanga.
Umeona? Yanga Soccer School. Vile ndio vitu ambavyo afisa ama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano akija akivizungumza kwenye umma unasema yes. Sasa wewe mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ukianza kuanza kuzungumzia vitu vya taasisi nyingine, naanza kupata mashaka na uweledi wako. Sasa tuulize, anafanya kama utani au yuko serious? Kama utani, bado nafikiri kuna eneo hawa wakuu wa vitengo vya habari na mawasiliano wanapaswa kutengeneza mstari, iwe kwa Ahmed Ally, Zaka za kazi na wengine wote mpaka Ally Kamwe. Hawapaswi kwenda ndani zaidi. Vitu vingine wawaachie mashabiki, yani wao wasiwe kama mashabiki, kwa sababu tutaanza kupata shida sasa kutofautisha shabiki ni nani na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ni nani. Huo utakuwa sasa ni utoto.
Kwa maana hiyo si sawa kwa alichokifanya Ali Shabani Kamwe kuulizia gari Iliza.
Kama anafanya utani, yupo sawa, lakini kwa cheo chake, kwa maana ile status yake kwenye klabu ya Young Africans na hicho ambacho anachokiuliza au kusemea hivyo vitu ambavyo anataka kuvisemea, hiyo haipo sawa.
Lakini umeona kuna video moja ameposti anasema baadhi ya wanasimba wamemshukuru kwa kuchokonoa hayo mambo na wamejua mapema.
Sio kwamba kama ni utani, kwa sababu sidhani kama wanasimba wanaweza katoka kitu kaenda kumwambia Ally Kamwe tusemee hivi, na Ally Kamwe naye kwa akili zake akakubali na yeye kwenda kuisemea Simba. Sasa wewe ni hapo kutakuwa kuna mambo ya kijinga yanaendelea. Yaani kweli mashabiki wa Simba watoke waende kumwambia Ally Kamwe, na Ally Kamwe kweli na akili zake timamu, na yeye atoke aende akawasemee mashabiki wa Simba. Wewe hiyo inakuingia akilini? Kitu ambacho akifanya nini? Hakiwezekana. Labda mashabiki wa Simba wamemgeuza Ally Kamwe kuwa katuni, wamemgeuza kuwa toi wao. Si mna vizuri? Kwa sababu issue ya kuhoji gari aina ya Iriza na vitu vingine vyote ambavyo labda aliahidi Jayrutty, hiyo ni issue ambayo hata wao wakina Kisugu wakina nani wana uwezo wa kuhoji. Kwani mara ngapi hapa mashabiki wa Simba wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Murtaza Mangungu aondoke? Huwa wanahitaji mtu wa kuwasemea, wanazungumza wao.
Wanazungumza wao.
Au kwa mfano Yanga, hawa wakina Kevo, wakina Godi nani wengine ambao wamekuwa mara kadhaa wakizungumza kuhusiana na klabu yao, walihitaji support ya Ahmed Ally kuwazungumzia? Wana uwezo wa kuzungumza na wamekuwa wanazungumza. Si mna vizuri? Kwa mimi kuna eneo ambalo ukifanyika utani wa jadi nasema yes, ni utani wa jadi, lakini mimi nimefikiria nje ya box. Inawezekana Ally Kamwe ameamua kuibua ili sakata au hii issue na kutaka kuzungumza hivi ili tumzungumzie hivi kwa sababu ya aibu ambayo ilikuwa inaenda kuikuta klabu ya Young Africans. Kwa sababu kwa stage iliyofika Young Africans, ikitoka taarifa ya kwamba wanadaiwa na mchezaji signing fee ni aibu.
Inaweza kuwa ni propaganda.
Kwa inawezekana mimi nawafahamu Yanga ni mabingwa sana wa kutengeneza propaganda. Kwa ili kuliondoa hili na kuwajaribu kuwachekecha kidogo mashabiki zao, na kwa sababu wanawafahamu mashabiki wa mpira wa Tanzania, ukijaribu kuwachekecha kidogo kwa propaganda za kijinga na kadhalika, wanasahau. Hata vitu vya msingi kuhoji huwa hawahoji. Sana sana wewe ukihoji tena vitu vyenye mantiki, wao wanakuja kukutukana wewe, wanasahau kwamba kuna kosa lilifanyika ndani ya uongozi na klabu yao.
Hii aibu walioikwepa ni ya Aziz.
Yes. Aibu ambayo ilikuwepo ni kwamba tetezi zilizokuwepo Young Africans ilikuwa inadaiwa na nani? Na Aziz Andabwile. Issue signing fee. Si ndio?
Imeenda viral sana.
Imeenda viral, watu wameizungumzia. Na leo mpaka leo nimeona video, sijui eti yule ni wakili sijui wa Aziz Andabwile, eti ameenda kufuta kesi, eti walikosea, eti walikosea. Hiyo inaingia akilini kweli? Karne hii, dunia ya sayansi na teknolojia, kweli mimi mtu mzima unidanganye ya kwamba eti kulikuwa kuna kesi mlikosea kweli? Kwani ukizungumza ukweli, kwani kudaiwa ni dhambi? Kwani wewe kudai haki yako ni dhambi? Kwa nini inaonekana wachezaji wakidai haki zao inaonekana kama ni dhambi hivi? Na kwa nini vilabu vikidaiwa inaonekana kama ni dhambi? Mfano Zamalek sasa hivi juzi imetoka taarifa wamefungiwa. Walikuwa wanadaiwa na kocha Gomez pamoja na Sasi. Mchezaji na kocha walikuwa wanawadai, wamefungiwa na FIFA. Ni klabu kubwa, ina uwekezaji mkubwa na fedha nyingi kutoka Misri. Inadaiwa.
Kumbe si ya
Sio ajabu. Ajabu ni wewe kudaiwa na kutokulipa. Hiyo ndio ajabu kwa taasisi kubwa kama Yanga.
Ukidaiwa alafu hulipi, hiyo ndio ajabu. Lakini ikitoka taarifa kwamba unadaiwa na watu wakasema bwana Young Africans inadaiwa, cha ajabu kipi? Taasisi kubwa duniani zinadaiwa. Kudaiwa ni sehemu ya maisha ya binadamu na taasisi zote ambazo zinazozunguka kidunia. Kwa mimi sikuona cha ajabu mpaka sasa inatengenezwa propaganda ya kwamba ionekane kwamba eti labda Yanga inashambuliwa. Maana inaonekana sasa waandishi wa habari wanaichafua klabu ya Young Africans. Yaani kutoa taarifa ya kwamba Young Africans labda inadaiwa na mchezaji fulani, inaonekana kwamba Young Africans inachafuliwa. Na yote ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu watu wanapenda sifa zaidi kuliko uhalisia. Watu wanapenda kusifiwa zaidi kuliko kukosolewa. Kwa hiyo watu wanajaribu kulinda yani image ya klabu kwa gharama yoyote ile, ili mradi tu endelee kupata sifa. Sometimes unapokosolewa ama unapoambiwa ukweli, nafikiri ndio njia sahihi ya wewe kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, eneo ya kujirekebisha. Lakini wewe ukiwa unataka tu sifa tu, unapenda sifa tu, usifiwe tu, ushangiliwe tu, mimi nafikiri hiyo haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo Ally Kamwe ni moja kati ya watu ambao wameamua kuitengeneza propaganda hii ya Iriza na issue labda ya yale mambo ya Jayrutty 10 kwa sababu ya kuficha labda hii aibu ambayo walikuwa wanahusishwa nayo kuhusiana na kudaiwa na Andambwile.
Ya Iriza.
Sio vizuri? Kitu ambacho kwa mantiki tuna akili ya kawaida, msemaji na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa taasisi nyingine huwezi kuanza kupiga kelele kuhusiana na taasisi nyingine. Sasa huo utakuwa ni utoto, ndio kitu ambacho mimi huwa sikubaliani nacho. Ila unaweza ukatania. Unaweza kufanya nini? Ukatania. Lakini kuna vitu vya kutania.
Lakini ukimwangalia Jayrutty yupo ndani ya muda bado. Aliahidi Novemba.
Yes. Aliahidi Novemba. Sasa ndio maana nakwambia, yani aliahidi Novemba na Oktoba kitu namna hiyo. Kwa jinsi ambavyo nilifuatilia.
Zaidi hiyo Oktoba.
Iwe Oktoba kuhusiana na mkataba. Si ndio? Kitu ambacho mimi niliwahi kuhoji na nilikuwa namdai Jayrutty, ambacho labda Ally Kamwe labda nikuja na akazungumza labda kilikuwa na mantiki. Sasa kwa njia ya utani, sio kama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, kwa sababu anajidhalilisha. Ni issue ya Faisali, labda ni sio ya Faisali. Ni issue ya Simba kusajiliwa mchezaji mkubwa. Yaani waliahidi, sio vizuri, kwamba watasajili kwenye kila dirisha mchezaji mkubwa mwenye status tuseme kubwa. Kitu ambacho lilipita dirisha kubwa hapa, alihusishwa Faisal lakini hakusajiliwa, na baadhi ya wachezaji wengi lakini hawakufanya nini? Hawakusajiliwa. Kwa hiyo wana Simba wana haki ya kudai. Sasa hao wana Simba ambao wana haki ya kudai ndio wakina Kisugu, wakina Pasi Milioni, wakina Agi Simba, wakina nani, wakina K Mziwanda, wanapaswa kuenda kumdai nani? Kumdai K Mziwanda. Kumdai TK Mziwanda, kumdai nani? Jayrutty. Sio Ally Kamwe. Ally Kamwe, wewe kama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu vya taasisi nyingine ni kujivunjia heshima. Kwa upendo tu mimi namshauri. Sio vizuri? Hawaache wakina Godianga, hawaache wakina Kizinga, hawaache wakina Uchebe, wakina K4, watanie hivyo vitu. Status ya Ally Kamwe ni kubwa. Kaka, mimi nazungumza vibaya hapa. Sina shauri.
Kwa maoni yako.
Akifanya vitu vya namna hiyo watu wanamuona, ah, huyu mbona ana mambo ya kitoto, kitu ambacho haiwezi kuwa sawa kibinadamu. So mimi kwenye hilo siungi mkono. Ila kama ameamua ni yeye, na kama anaona ni sahihi ni yeye na maisha yake. Lakini ni aibu.
Katika hili sakata la Azizi Andambwile, Young Africans imekuwa ni mara nyingi, sio kwa mchezaji mmoja. Kuna nini ambacho kinatakiwa kifanyike ndani ya Young Africans?
Dawa ya deni kaka kulipa.
Kwa nini imekuwa inajirudia?
Inajirudia, inawezekana ni kwa sababu labda kuna baadhi ya masuala ya kifedha, inawezekana labda hayaendi vizuri, au inawezekana kukawa kunakosekana uweledi bila vizuri, au pia zikawa zile issue za wazawa kudharauliwa. Unajua kuna kasumba moja, wageni Wanapokuja hapa kwenye mpira wa Bongo, kwenye issue ya kimikataba huwa wako serious sana na wako sensitive kweli kweli. Na huwa wanafuatilia na wanapata advantage pia ya kwenda FIFA. Kwa hiyo huwezi kuwadhulumu, ukiwadhulumu watu wanakupiga bani, utasajili. Hizo sifa za kuwa unasajili sajili na kuanza kuwasifia watu utapata wapi tena? Kwa hiyo lazima ulipe. Ila wachezaji wazawa lazima waanzie humu ndani TFF wapi na kadhalika. Na ndio maana tusikii kesi nyingi sana za wazawa, kwa sababu kuna muda zinazimwa kimya kimya. Sio vizuri? Lakini nakuhakikishia kuna wazawa wengi wanadai sana fedha zao humu. Ni vile tu wanaogopa kutoka na kuja kusema bwana mimi nadai, kwa sababu wanaogopa ya kwamba inawezekana ukija ukisema ukidai haki yako ukaonekana mbaya, na ndio ikawa mwisho kabisa wa wewe kupata nafasi ya kucheza. Tumuombe Mungu Azizi Andambwile. Yaani of course inaweza ikamgharimu.
Inaweza ikamgharimu eh?
Tumuombe Mungu kwamba wale jamaa wasiweke kinyongo. Sio vizuri. Lakini pili, na wachezaji wazawa pia wanapaswa kubadilika. Watu wakiwa wanawatetea wasitoke, wasishikwe masikio wakaja kuwachafua wale watu ambao wanafanya nini, wanawatetea. Kwa sababu leo unaweza ukaja ukampaka matope yule mtu ambaye anakutetea, alafu siku ya siku likakupata, utarudi kwa nani kukutetea? Sio vizuri. Leo unawapaka matope wale ambao wanakutetea, mashabiki wanaanza kuwatukana na kuona watu wabaya, lakini siku likikupata utarudi kwa nani kukutetea? Na tunajua matatizo mengi ambayo wanakutana nayo wachezaji wazao hapa. Muulize, mtafuteni Musa Kisoki, simulia vizuri, mwenyekiti wa Sparta ambayo zamani ilikuwa Sputanza, kuhusiana na matatizo ya wachezaji. Muulizeni, atawaambia wachezaji wazao wanayowapitia hapa. Sasa ili kuwazima midomo wachezaji wazawa, unakuta viongozi wanatumia ubabe na kutumia vile vyeo vyao kutaka kuambia bwana wewe unajifanya kilomolomo uchezi na ushasa ni miaka miwili. Ami hapo yani hapo baba lingekuwa varangati. Naamini nina kipaji, naamini nina uwezo, alafu wewe uniletee fitna na kadhalika. Simula vizuri. Kwanza wewe unakuwa adui yangu wa maisha na milele. Yaani unaweza kuwa adui yangu wa maisha na yani hizo nongwa zake, na nitasema tu unakuwa adui yangu wa maisha na milele. Yaani unizibie riziki, unikandamize mimi kisa kipaji changu, unakuwa adui yangu milele na milele. Simula vizuri.
Sawa sawa.
Sikuachi kaka.
Young Africans anahitaji kujifunza kwa mnyama kwenye sakata la kulipa wachezaji anaokuwa anaachana nao.
Kwa hivi sasa Simba wamepunguza kesi nyingi sana za madeni haya ya kiholela holela, kutokuwalipa wachezaji, haswa issue za signing fee. Na ndio maana unaona hakuna kesi nyingi wala malalamiko mengi ambayo yapo kwa upande wa Simba, tofauti na Yanga. So Azam pia, yani inabidi wajifunze kwa Simba, Azam, umeona, ambao hivi sasa wameonekana kutokuwa na malalamiko mengi na hakuna bani nyingi ambazo wamekuwa wakifanya nini, wakifungiwa fungiwa. Na inaonekana mambo yao wanayapeleka vizuri, smooth, bila shida yoyote.
Sawa sawa.
Sasa kwa status ya klabu kama Young Africans kuwa nazungumzwa kuhusiana na madeni kama vile labda Ken Gold ama Geita Gold ni aibu, haiwezi kuwa sawa.
Sawa sawa.
Tukiongea sisi tunaonekana ni wabaya, ila kiuhalisia haiko sawa.
Sawa. Maliza kaka. Chochote.
Wabadilike tu, wasimamie uweledi. Hakuna kitu kizuri kama kusimama kwenye uweledi. Mimi nafikiri hicho tu, wakisimamia kwenye uweledi, viongozi wakaacha ujanja ujanja, wakaacha kuwatisha hawa wachezaji na kuwapa stahiki zao, hata wachezaji watajitoa kwa moyo wote. Lakini ukimnyima stahiki zake, vipi kuhusu familia zao? Wewe unafikiri wataishi vipi wakati yale ndio maisha yao? Alafu vile unataka kumdhulumu na akililia haki yake unataka kumkazia. Yaani unataka kumbania Ili kipaji chake kife. Hiyo ni roho mbaya gani hiyo? Ni roho mbaya gani? Mimi wasikubaliani na watu wa namna hiyo. Bora mimi unione mbaya.
Wabadilike katika hili.
Wabadilike. Haifai.
Shukrani sana bwana Kamwe.
Nashukuru sana ndugu yangu.